Maisha ni bwana. Unahitaji akili nyingi sana na nguvu kidogo sana ili uweze kuishi kwa sababu Gary Keller aliwahi kusema maisha tu yenyewe ni kitendawili, unavoishi ndo jibu lake. Twende pamoja katika tafakuri tunduizi kuhusu vitendawili 10 vya maisha na jinsi tunavyotumia nguvu nyingi zaidi badala ya akili nyingi kuvitegua. Kitendawili cha kwanza, katika mapenzi na ndoa. Tunawaacha wanaostahili kuvumiliwa na kuwavumilia waliostahili kuachwa. Matokeo yake ni vifo visivyotarajiwa, presha za kila siku, ndoa kuwa ndoano na mapenzi kukosa ladha. Umesha kongoroka binti wa watu, meno huna, moyo unavuja damu, nuru usoni ilishatoweka, makalio yameshuka, mashavu yamelegea, ukivaa hupendezi tena kama zamani. Kisha umeambiwa ndoa ni uvumilivu nawe unaamua kuvumilia visivyovumilika. Kama ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu, unaanzaje kuvumilia zawadi? Hicho ndo kitendawili kigumu. Ukikosa uvumilivu katika ndoa, ndoa inavunjika. Ukivumilia sana katika ndoa itakuvunja. Vijana wa siku hizi wanategua kitendawili cha ndoa kwa kuua. Chefu, ndoa ni mpango wa Mungu bro, mshirikishe Mungu kwa dhati na sio kwa mbwembwe na unafiki. Kitendawili cha pili, katika kufa na kupona. Wanakufa waliostahili kuishi na wanaishi waliostahili kufa kitambo. Wezi, majambazi, vibaka na wahuni, wanaofanya maisha yakosea raha duniani, wanaishi miaka mingi na heri duniani. Why? Imagine, umejinyima mwenyewe hadi ukanunua simu ya tachi, ili na wewe upate muda kuchati ujinga mitandaoni. Unaamka asubuhi kibaka kapita nayo. Unamtesa mke na wanao hadi watoto wanauliza mama, baba naye atakufa lini? Umeshirikiana na wahuni ukamuua mumeo. Wahuni wamekukimbia. Maisha yamekushinda. Watoto wanateseka kwa kumkosa baba, aliyehudumia ukamuua kwa tamaa za kipuuzi. Kwa nini usife? Lakini ukifa utaacha nini? Hicho ndo kitendawili kigumu zaidi. Wahenga walijaribu kukitegua kwa kusema, vyema havidumu, vinadumu vyenye roho mbaya. Roho mbaya ni nini? Kitendawili cha tatu. Katika kazi na utumishi, wanapandishwa vyeo waliostahili kufukuzwa kazi, na wanafukuzwa kazi waliostahili kupandishwa vyeo. Ukijaribu kuhoji utaambiwa una wivu wa kike. Ukijaribu kumwachia Mungu, unakutana na komboro. Enendeni duniani, mkale mema ya nchi, unakulaje mema ya nchi? Tangu umeanza kazi wewe ni kupokea mabosi wapya na kuaga mabosi wa zamani. Kwa nini na wewe usiwe bosi ukaagwa na kupokelewa? Maana sifa zote za ubosi unazo. Kama ni kusoma umesoma sana. Kama ni kazi unapiga hadi kusahau familia yako na zaidi ya yote, ni mcha Mungu swafi kabisa. Unakosea wapi? Hicho ndo kitendawili. Ukitegua kwa pupa, utamuasi Mungu au utatia uzembe kazini, na hiyo ndo maana ya kuteguka. Imagine, kuna watu waliajiriwa kwenda kuiba na wameiba kweli. Wametajirika kweli, lakini kwenye orodha za wanaotumbuliwa hawamo. Wengine ni wachelewaji, ufanisi wa kazi sifuri. Wanatumia vyeo vyao kunyanyasa watu kingono. Habari zao mnazo hadi ushahidi wa kushikika, lakini kwenye teuzi wamo na wale wafia kazi, waaminifu, wenye hofu ya Mungu hadi kwenye kazi ya umma ndo hutimuliwa kazi. Na wengine tangu wameanza kazi na sasa wanakaribia kustaafu. Wako katika nafasi zile zile utadhani walichanjia. Hawa ukiwauliza watakwambia yote tunamwachia Mungu. Hatari yani. Promotion hupati, likizo huendi, kituo cha kazi huami. Mrudie Mungu wako kwa hoja zenye nguvu. Maana amesema njooni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Kitendawili cha nne. Katika lishe na matunzo tunawalisha waliostahili kujilisha na kuwaacha waliostahili kulishwa, kwa sababu imeandikwa aliye nacho huongezewa, na asiyekuwa nacho hunyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Yaani mbuzi maskini hazai. Akizaa anazaa dume. Unachukua mkopo SIDO, unafungua kibanda. Asubuhi unakuta mlinzi kakuibia kila kitu. Unajikuta kwenye maisha ya kuwakwepa SIDO huku ukimlaumu Mungu. Na wakati Mungu hakosei. Huoni kama hiki ni kitendawili kizito? Kitendawili cha tano.
Katika shule na mitihani wanafaulu mitihani waliostahili kufeli na wanafeli waliostahili kufaulu. Kuna wakati matokeo yakitoka mnabaki kujiuliza hadi Chris Chapombe amefaulu. Yaani chumkocho naye amezungusha pamoja na kukesha usiku kama bundi, akisongoka utadhani alitumwa na kijiji. Wala bata hadi kuchele wanachana pepa. Wasongolistis wanachano na pepa. Yaani pepa linawasonga kama ugali wa kwenye kuni. Mambo ya mitihani bro yaache kama yalivyo. Ukiendelea kuyafuatilia utajikuta ukiwatukana walimu. Ati wanahonga max, kumbe ni ngekewa. Tatizo la ngekewa ni kama mvua. Huwanyeshea wote, wema na wabaya, wavivu na wachapakazi. Bora wahenga walipoona kitendawili cha mitihani kinazidi kuwa kigumu, walishia kufarijiana tu ati kufeli mtihani si kufeli maisha. Na wakati kuna watu wamefeli vyote, mitihani na maisha. Ndiyo maana nakwambia maisha ni kitendawili kigumu, ukiendelea kukifuatilia lazima uteguke kiuno. Kitendawili cha sita. Katika ndoa na uzazi, wanabeba mimba waliostahili kunyimwa uzazi, wanakosa uzazi waliostahili kuzaa. Kuna mtu hivi tunaongea ametoka kutoa mimba na mwingine anajilaumu kupata mimba kizembe. Wanaita kuuza mechi. Wakati huyo anaona kubeba mimba ni uzembe, mwingine amemaliza hospitali zote akitafuta mimba. Ndoa inakaribia kuvunjika kwa sababu ni mwaka wa 7 sasa, hata mtoto wa dawa hana. Ukweni walishamsakama hadi maisha anayaona kero, na wakati maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Halafu anasakamwa binti wa watu kama tatizo liko kwa mumeo je? Kwa nini watu wa mimba wasinyimwe uzazi wakapewa wenye uhitaji wa kuzaa? Hicho ndo kitendawili kigumu, kiteguliwacho kwa majibu ya kila kitu ni mapenzi ya Mungu. Mama wa watu anakaa bed rest miezi 9 ili mimba isiharibike. Katoto kanazaliwa kamesha kufa kitambo, halafu tunasema ni kazi ya Mungu. Wakati mwingine haya majibu yetu mepesi kwa maswali magumu ni dhambi kwa Mungu Baba. Kumbuka imeandikwa, kesheni mkiomba na si kesheni mkilaumu. Kitendawili cha saba. Katika umaskini na utajiri, wanatajirika waliostahili kufa maskini na wanakufa maskini waliostahili kutajirika. Nenda mashambani uone wanaokufa maskini wanavyohenyeka kwa jembe la mkono. Nenda stendi uone wanaokufa maskini wanavyohenyeka kwa kubeba mizigo. Nenda kwenye madanguro uone maskini wanavyohenyeka kwa kuuza ngono ili mkono uende kinywani. Tembelea maofisini uone maskini wanavyohenyeka kwa kupiga deki hadi vyooni kwa kutumia mkono. Nenda makaburini uone maskini wanavyohenyeka kuchimba kaburi ili tajiri azikwe. Ndiyo, kwani uongo? Mchungaji Mensa Otabil wa Ghana alijaribu kutegua kitendawili hiki kwa jibu la hard workers die poor, smart workers die rich. Katika hili la utajiri na umaskini, nabii na mtume Josephat Mwingira, yeye anasema, kagua pocha mwenzako. Kama haina hela mwambie pumbavu. Okoka upate akili uzitumie kutafuta hela. Ukiona huna hela ujue huna akili. Kama huna hela wewe ni pumbavu. Hela haikai kwa mpumbavu. Maana pesa ikienda kwa mpumbavu ataila. Mwenye akili anaizalisha. Acha upumbavu. Mpokee Yesu ili uwe na akili upate kuwa na hela. Akili zitakutuma kuzalisha. Mwingira anaturudisha kule kule kwa smart workers. Wahenga wao baada ya kuona kitendawili hiki kinawachanganya, walijifariji kwa maneno ya aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Hakika maisha ni kitendawili, tenda unavyoweza usije kufa kwa presha bure. Kitendawili cha nane. Katika kuoa na kuolewa, wanaolewa wasiostahili kuolewa. Waliostahili kuolewa hawaolewi kabisa kwa sababu maisha hayana adabu. Kuna mtu anachezea ndoa hadi unajiuliza amekula maharage ya wapi huyu. Unapata mke mrembo, anakulipia hadi ada za watoto na pocket money juu wanakupatia. Lakini unavomtesa utadhani agent wa shetani. Halafu ulivyo mjinga unahonga hadi hela ulizopewa na mkeo, na wakati na wewe ni afisa wa serikali. Unapata mume anakuhudumia kwa kila kitu hadi unaona kero, lakini unamfanyia vitimbwi utadhani uzao wa kwanza wa shetani. Unampelekesha mumeo hadi majirani wanamuogopa wakidhani ni msukule. Kumbe ni binadamu alijitoa kwako. Mwanamke unakata mitaa utadhani muuza karanga, kumbe mke wa mpendwa. Unadhani ulistahili kuolewa? Sasa sikiliza. Mke mwenye tabia za kidangaji ni pigo kwa mumewe.
Na mwanaume mwenye tabia za kimario ni mkosi kwa mke wake, na hiyo ndo maana halisi ya maisha ni kitendawili. Kitendawili cha tisa. Katika sifa na utukufu wanasifiwa waliostahili kuadhibiwa, wanaadhibiwa waliostahili kusifiwa, wanapendwa waliostahili kuchukiwa na wanachukiwa waliostahili kupendwa. Unaweza kusema ni kwa sababu walijipendekeza, kumbe watu na bahati zao. Utasikia msichana mrembo ila kwa kuomba hela sasa unawashinda hadi walemavu. Jamani, shida ni nini hadi wasikupende na urembo wako? Halafu hii tabia kusema wanawake wanapenda pesa na wakati mafisadi wote ni wanaume ni kitendawili kigumu cha maisha. Kitendawili cha 10 na cha mwisho ni katika siasa na uongozi. Wanachaguliwa wasiostahili kuongoza. Wanaostahili kuongoza hawachaguliwi. Kuna viongozi wakisimama na kuanza kujenga hoja mtatamani kuingia chini ya viti. Ukija kwenye utendaji ndo balaa kabisa yani. Uongozi ni karama. Maisha bwana. Kuna jamaa aliniambia maisha yakikuzingua achana nayo. Nikamwambia huna akili. Yaani nife. Kuachana na maisha sikufa. Anyways, lipia shilingi 5,000 tu Dennis Mpagaze kutumia soft copy ya kitabu cha Ukombozi wa Fikra kwa namba 0753 665484. Ukitaka na wasomi huru gerezani, ongezea buku. Maisha ni bwana. Unahitaji akili nyingi sana na nguvu kidogo sana ili uweze kuishi kwa sababu. Gary Keller aliwahi kusema maisha tu yenyewe ni kitendawili, unavoishi ndo jibu lake. Twende pamoja katika tafakuri tunduizi kuhusu vitendawili 10 vya maisha na jinsi tunavyotumia nguvu nyingi zaidi badala ya akili nyingi kuvitegua. Kitendawili cha kwanza, katika mapenzi na ndoa. Tunawaacha wanaostahili kuvumiliwa na kuwavumilia waliostahili kuachwa. Matokeo yake ni vifo visivyotarajiwa, presha za kila siku, ndoa kuwa ndoano na mapenzi kukosa ladha. Umesha kongoroka binti wa watu, meno huna, moyo unavuja damu, nuru usoni ilishatoweka, makalio yameshuka, mashavu yamelegea, ukivaa hupendezi tena kama zamani. Kisha umeambiwa ndoa ni uvumilivu nawe unaamua kuvumilia visivyovumilika. Kama ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu, unaanzaje kuvumilia zawadi? Hicho ndo kitendawili kigumu. Ukikosa uvumilivu katika ndoa, ndoa inavunjika. Ukivumilia sana katika ndoa itakuvunja. Vijana wa siku hizi wanategua kitendawili cha ndoa kwa kuua. Chefu, ndoa ni mpango wa Mungu bro, mshirikishe Mungu kwa dhati na sio kwa mbwembwe na unafiki. Kitendawili cha pili, katika kufa na kupona. Wanakufa waliostahili kuishi na wanaishi waliostahili kufa kitambo. Wezi, majambazi, vibaka na wahuni. Wanaofanya maisha yakosea raha duniani, wanaishi miaka mingi na heri duniani. Why? Imagine, umejinyima mwenyewe hadi ukanunua simu ya tachi ili na wewe upate muda kuchati ujinga mitandaoni. Unaamka asubuhi kibaka kapita nayo. Unamtesa mke na wanao hadi watoto wanauliza mama, baba naye atakufa lini? Umeshirikiana na wahuni ukamuua mumeo. Wahuni wamekukimbia. Maisha yamekushinda. Watoto wanateseka kwa kumkosa baba, aliyehudumia ukamuua kwa tamaa za kipuuzi. Kwa nini usife? Lakini ukifa utaacha nini? Hicho ndo kitendawili kigumu zaidi. Wahenga walijaribu kukitegua kwa kusema, vyema havidumu, vinadumu vyenye roho mbaya. Roho mbaya ni nini? Kitendawili cha tatu. Katika kazi na utumishi, wanapandishwa vyeo waliostahili kufukuzwa kazi, na wanafukuzwa kazi waliostahili kupandishwa vyeo. Ukijaribu kuhoji utaambiwa una wivu wa kike. Ukijaribu kumwachia Mungu, unakutana na komboro. Enendeni duniani, mkale mema ya nchi, unakulaje mema ya nchi? Tangu umeanza kazi wewe ni kupokea mabosi wapya na kuaga mabosi wa zamani. Kwa nini na wewe usiwe bosi ukaagwa na kupokelewa? Maana sifa zote za ubosi unazo. Kama ni kusoma umesoma sana. Kama ni kazi unapiga hadi kusahau familia yako na zaidi ya yote, ni mcha Mungu swafi kabisa. Unakosea wapi? Hicho ndo kitendawili. Ukitegua kwa pupa,